Mwanadamu kwa kuwa ni roho, mapambano anayopambana nayo yote hayapo tu katika mwili, bali sehemu ya mapambano yake pia yapo katika ulimwengu wa roho. Kwa kuwa wewe ni roho, kuna conflicts za maisha yako zinazoendelea katika ulimwengu wa roho. Kama hauko aware, kama hauna utambuzi wa mambo ya kiroho, hautaweza kujua. Kuna mfano mmoja Yesu aliutoa wa tajiri mmoja ambaye alikuwa amepambana sana, alikuwa milima, na katika huo mwaka alikuwa amevuna vizuri sana, akavuna mavuno mengi, lakini pia moyoni mwake baada ya kupata hayo mavuno mengi akawaza, akasema atafanyia nini haya mavuno? Akawaza akasema kwamba ngoja nijenge ghala kubwa zaidi, nihifadhi mali zangu na mavuno yangu, na baada ya hapo niweze kutulia na kustarehe katika maisha yangu. Lakini hakujua ya kwamba katika usiku huo watu walikuwa wanaitafuta roho yake. Biblia inasema Mungu akamwambia, ni mpumbavu wewe, kwa kuwa usiku huu wa leo wanaitafuta roho yako. Hemu imagine mtu umepambana, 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 umelima, umefanya shughuli zako, ndoto zako zinapokuwa zinatimia, hapo ndipo hatima ya maisha yako inapofikia. Maisha ni ya kiroho. Usipoweza jua ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vita, unaweza ukafikia hatua ambayo ndio unasema kwamba hapa sasa nitulie na kustarehe, kumbe ndio hatua ambayo unakwenda kupoteza maisha yako, kwa kuwa haujui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho.